Mtazamaji, baada ya mahakama ya Milimani kutoa uamuzi wa kumtaka aliyekuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Kaimosi kaunti ya Vihiga Profesa Jacob Manyasi kurudi chuoni humo, hii ni baada ya kuweza kutangazwa mshindi kwenye majaribio ya kuongoza chuo hicho na bodi ya kusimamia vyuo vikuu nchini. Baadhi ya wanasiasa kutoka eneo bunge la Hamisi kaunti ya Vihiga wameonekana kupinga uamuzi huo wa mahakama. Sasa wanaharakati kutoka kaunti ya Vihiga wanapanga kuandaa maandamano siku ya Jumatano endapo wanasiasa kutoka eneo hilo watazidi kupinga uteuzi wa chansela huyo.
Chuo kikuu cha Kaimosi kabla kipewe chata, Profesa Nandi ameshikilia hicho chuo mpaka kikakuwa chuo kimepewa chata sasa, lakini kwa sababu ya tamaa na self interest ya wanasiasa fulani wamefanya shule hii Nandi kutolewa, imeweza kurudi chini na kudidimia. Kile tunataka kama wakazi wa Vihiga, tunataka Nandi arudi Kaimosi. Kaimosi sio mahali pa watu wachache. Kaimosi is serving the whole county at large. Kwa hivyo this idea of petty petty politics kuleta kwa shule ya Kaimosi hatutaki. Wanasiasa wakae kando na institution ya Kaimosi. Kaimosi ifanye kazi kama institution ya masomo. Hii maneno ya wanasiasa hakika imedidimisha Kaimosi University. Na kwa hiyo sisi kama wakazi wa Vihiga tumekataa. Tarehe 22 tutashikana bega kwa bega tuhakikishe Nandi amerudi Kaimosi.
Kwa hivyo tunashangaa hawa wanasiasa wa area hii ya Kaimosi mbona wanaingilia masuala ya Kaimosi University? Hii university ilikuwa imeanza kuinua uchumi wa hii sehemu. Wakulima walikuwa wameanza kupata soko la mazao yao na walikuwa wakiweka pesa mfukoni. Kwa hiyo wakati wanapohitilafiana na maendeleo ya chuo hiki, imetokea kwamba hasa ni vigumu kwa chuo kuendelea na watu wetu hasa uchumi wao umeingiliwa, na sisi watu wa Vihiga hatutapenda hayo kuendelea.
Kufikia tarehe 22, hiyo ni Wednesday. Ikiwa Profesa Nandi hatakuwa amerudishwa Kaimosi University vile koti ilisema na vile alishinda interview na akakuwa number 1, basi tutaenda pale Kaimosi na tuhakikishe ya kwamba tuna occupy Kaimosi University ili kwamba the right person ambaye alipatiwa nafasi na council na pia akathibitishwa na koti ya aende pale aendelee kuendeleza hiyo university.
Na koti, yeah.
Mliro. Sisi hiyo Kaimosi ndio tulikuwa tunataka angalau tuitunze ikuwe kama rasilimali yetu. Lakini kuna wanasiasa wachache wamejitokeza kwa na tumbo zao za binafsi, wameingiza pale siasa, hawataki hiyo shule iendelee. Wamebeba siasa imetoka kule Moi University, ndio wamebeba kule wale makateso wa Moi University wanataka kuingia hapo pia waangushe shule ya Kaimosi. Na hiyo kama sisi wanaharakati wa Vihiga hatutafurahia hiyo na hatutakubali kwamba hiyo kitu iendelee.
Sisi wakaaji wa Vihiga tunajivunia na tunashangaa vile mzozo uko ndani na tuko na viongozi katika maeneo haya ya Vihiga. Kwanza haswa sana mbunge wa Hamisi Gimose, hii maneno ikiongelewa sijui uko pande gani. Tungependa ukuje uambie wananchi uko pande ya serikali ama uko pande ya wanasiasa ama utatetea hadhifa ya Kaimosi University. Pia hapa Vihiga tuko na viongozi wakubwa sana kama CS Musalia Mudavadi. Hii maneno ikiendelea kuharibika, sisi ndio tabaki tukiwa hatuna mahali pa kupata uchumi. Uchumi wetu utadidimia university ya Kaimosi ikipata kuangushwa na hawa watu wachache wa tamaa zao.
No Nandi, no Kaimosi.